Karibu tuanze moja kwa moja kushare naye katika mkusanyiko wa taarifa, ripoti pamoja na uchambuzi wa kimichezo asubuhi hii. Na taarifa yetu ya kwanza inamhusisha mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Amehusishwa kuwa ameachana na klabu yake ya Fenerbahce kutokea pale nchini Uturuki baada ya kutoka kwa mkopo alikuwa amepelekwa klabu ya Royal Antwerp ya pale nchini Ubelgiji. Sasa taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba Mbwana Samatta huenda akatimkia kunako club kule Saudi Arabia katika Falme za Kiarabu, na hii ni baada ya kuachwa na klabu ya Fenerbahce pale nchini Uturuki. Lakini taarifa katika vyanzo vingine zinaeleza kwamba Mbwana yupo mbioni kujiunga na klabu ya Crvena Zvezda inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini Serbia baada ya kuachana na Fenerbahce ya nchini Uturuki. Tunaungana hapa na Mzee Samatta. Mzee Samatta, kwanza karibu kwenye mazungumzo asubuhi hii, na tuambie Mbwana yuko wapi hivi sasa? Maana watu wanasema kama amefurushwa ndani ya klabu ya Fenerbahce.
Ni mchezaji wa Fenerbahce.
Ndio, kwa hiyo hizi taarifa zinasambaa tu kwenye mitandao.
Hizi taarifa zinasambaa tu kwenye mtandao na mimi naziona. Lakini confirmation kubwa hakuna.
Aha, na hadi hivi sasa Mbwana yupo kwenye maandalizi ya msimu mpya akiwa na klabu ya Fenerbahce.
Ndio.
Aha. Mzee wangu, hizi taarifa zinavyokuja kama hivi na kwa namna ambavyo Mbwana ametengeneza dunia yake kwenye mpira wa Tanzania, kwa namna gani mzee zinakuletea kitu tofauti?
Ndio. Kitu tofauti kinaletea kama hivyo, unaniamsha asubuhi, unanihoji, wanafikia haya, watu wengine nao wananiuliza maswali kama hayo, na mwenyewe huwa ananiambia kwamba usiongee chochote bila ya mimi kukwambia ndio uongee.
Ndio.
Usiongee mambo yoyote katika mtandao.
Ndio.
Sasa najiona na watu wengi tu kwa ajili ya Mbwana. Kwa hiyo ananipa fursa ya kupata mawazo na akili kwa watu wengine Mbwana. Kwa hiyo leo Jumaa ngapi leo?
Jumanne.
Jumanne. Kesho kama ukinipigia, kwa sababu nitaongea naye mwenyewe, hebu nipe taarifa zako. Akinipa kesho ukinipigia nitakupa.
Mzee wangu, ikitokea mfano Mbwana amefanya maamuzi ya pengine kuondoka kunako klabu ya Fenerbahce ama kuamua kingine chochote, huo unapata nafasi walau ya kuzungumza naye na kushauriana kwamba kama kubaki ama inatakiwa ifanyaje katika hili?
Huwa hafanyi kitu chochote bila ya kuniambia mimi baba yake.
Ndio.
Hafanyi kitu chochote, ananiomba mawazo yangu. Kwamba je, baba hapa nifanyeje? Namwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi, au namwambia fanya lolote lile unalotaka.
Ndio.
Lakini hafanyi kitu chochote bila kuniambia mimi baba yake, ili nimpe na mimi ushauri wangu, kwa kuwa na mimi mwenyewe nilikuwa mcheza mpira vile vile.
Kweli kweli.
Habari ndio hiyo.
Na vipi sasa mzee wangu, kama ikitokea mfano Mbwana amefanya maamuzi ya kurudi kuja kucheza Tanzania, unatamani hili liweze kutokea kwa kumalizia soka lake?
Hawezi kufanya. Hawezi kufanya hivyo.
Hata kama kwa kumalizia soka lake anaweza akamaliza kwenye mambo mengine huko.
Hawezi kufanya hivyo, nitamkataza.
Aha. Nini ambacho unawaambia sasa wadau wa mpira ambao inawezekana wamesikia hizi taarifa na kama zimeonekana kama kuweza kuwayumbisha?
Wasubiri tu. Nasikia wasubiri tu kitakachotokea ni nini, kwa sababu mara nyingi imewahi kutokea namna hii alafu ikatokea tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo wasubiri tu mpaka taarifa kamili. Basi ndio wanini watajua kwamba nini nini, kwa sababu wao hawawezi kumkataza akiamua hivi umma umkataze, usifanye hivyo. Wao wasubiri tu. Hiyo tetesi ni zinatoka kwa wakala wake na timu zinazomtaka. Kwa hivyo wakizisikia tu kidogo tayari wao wanaanza kuzungumza maneno mengi mengine hata hayapo. Kwa hivyo subira yavuta heri.
Lakini ambacho wanatakiwa wajue hadi hivi sasa kuna timu nyingi tu ambazo zinahitaji kuweza kumpata Mbwana.
Ndio, timu mbili za Arabuni na mbili za Ulaya.
Aha. Mzee wangu, mimi nakushukuru sana na tukutakia asubuhi njema hapo Dar es Salaam, na nashukuru sana kwa kuungana nawe asubuhi hii.
Asante sana, niko Iringa hapa kwa wakwe zangu. Unaongea na mimi nikiwa Iringa kwa wakwe zangu, nakula baridi hapa.
Mzee wangu nakushukuru sana maana Iringa bana huko baridi sana sasa hivi bana.
Sana sana nakula baridi hapa sana. Kwa hiyo nakushukuru na wewe.
Aya, asante sana mzee Samanga.
99.3 UFR Tabora.
Haya.